Mzee Macmillan Siraki aliibuka na kusema kwamba amepunguza bei ya majeneza na kwamba watu wafike wanunue kwa bei rahisi. Kidogo likashtua watu kwamba inakuwaje mtu upunguze gharama za jeneza, kwa sababu kifo huwa wakati mwingine ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo anavyosema hivyo watu wakawa wameibua maswali mbalimbali. Sasa yeye tuko naye leo atuambie, je, amebadilisha ule msimamo wake, na je, baada ya kutoa ule msimamo ulikuwaje? Kwanza mzee, habari ya leo?
Nzuri, habari yako?
Safi bana, mambo yanaenda.
Ah, vizuri tu kawaida.
Hem, tuambie, uliibua sana hisia za watu, watu wakashtuka sana kutokana na ule usemi wako uliozungumza. Hivi kwa kifupi ulikuwa unalenga nini?
Mimi nilichukua lenga tofauti. Sisi hatuuzi majeneza, tunafanya huduma ya mazishi. Kwa hiyo ni kwamba tulichofanya ni kwamba tumetengeneza vifurushi paki ambayo mtu akichukua bei zinashuka za vitu, na kuna vitu vingine vinawekwa huko ndani ambavyo ungetumia gharama kupamba gari, ungetumia gharama kukodisha stretcher ya kuweka mwili pale kanisani au nyumbani. Watu pia wanakwenda kwenye mazishi hawana maji, wakifika kanisani hamna maji, maji yako nyumbani kwenye matanga, maji makaburini hamna, unaenda makaburini hamna duka, hata kama ni nyumbani makaburi yako mbali na nyumbani. Kwa hiyo tunaweka, ukichukua kifurushi hivyo vitu vyote unakuta ndani ya hicho kifurushi. Kwa hiyo bei inakushuka, yale maji ni inclusive tu, yameingizwa kule ndani na hununui na stretcher hulipii na gharama zote kama ni ya gari ukichukua kifurushi zinapungua kwa kiwango kikubwa. Unajua nikisema kifurushi ni kama mtu kuchukua kitu jumla. Ni tofauti sana ya jumla na rejareja. Sasa mtu wa jumla siku zote itakuwa ni rahisi. Kwa wale wauza majeneza ni tofauti. Sisi ni tunafanya huduma ya mazishi, kwa hiyo tunafanya kitu kwa jumla.
Vipi sasa kwenye majeneza, kwa sababu pia huwa unauza kwa mtu ambaye labda ingenunua hiyo, pia si mnafanya punguzo au?
Punguzo anapata, kuna discount ya kutosha, lakini sio kama vile mtu angechukua kifurushi. Kifurushi kina faida zaidi kwa sababu inakuondolea pressure ya kwenda kufikiria gari, mashine, nitakodi separate, ni ghali. Kwa hiyo inapunguza gharama za mazishi. Idea hapa ni kupunguza gharama za mazishi.
Na kwa nini ulifikiria hivyo kwamba mtu, yani kwa sababu yani mtu mpaka labda ni kwa wale ambao tu wameshafariki ndugu ndo wapange hivyo, au hata mtu kabla anaweza kufanya hivyo? Na ilikuwa inalenga kabla au baada?
Kifurushi unaweza kukichukua kabla au baada. Unaweza ukawa hai na ukapanga mazishi yako. Unaweza ukawa hai ukaamua kuchagua jeneza unalotaka wewe. Kwa sababu ni watu wanapata makwazo mengi sana, kwa sababu watu wanafiwa na ukweli mtu anakuja kuchukua jeneza ampi mtu kile kitu kama mwenyewe angekuwepo angekitaka. Kwa hiyo kwa hilo watu wameliona wakiwa hai, wengine wakifanyiwa, kwa hiyo wanasoma, wanajua hapa nikiwa sipo nitadharauliwa na labda na hela zangu. Kwa hiyo anachagua kitu anachotaka. Kwa hiyo akitaka kifurushi pia anaweza kupata kifurushi, kwamba akitokea chochote kitachotokea juu ya maisha yake atakuwa ameshaelekeza kitaratibu za sheria na kila kitu. Mtu anakuja na kuchukua kifurushi kile ambacho tayari alishakioda, alishalipa kiasi cha pesa.
Okay, sasa kuna watu ambao tangu umeanza kazi ni watu wangapi ambao walishaweka oda kabla wakasema kwamba labda nikifariki nahitaji jeneza langu liwe hivi na hivi na hivi na fedha akawa amelipia?
Walikuwa saba siku za miezi mitatu iliyopita, sasa hivi wamefika kama watu 10. Bado kwa sababu ya utamaduni wetu watu wengine wanajivuta, lakini ninajua baada ya muda, kwa sababu hata wakati tunaanza kutengeneza majeneza sisi tulikaa zaidi ya miezi mitatu hapa bila kuuza jeneza hata moja. Kila mtu anakuona kama unafanya kazi ya shetani, lakini bila kusahau kwamba tu kwamba kila lazima mtu afe. Mungu alimwambia Adamu hakika utakufa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni inevitable, huwezi kuvikwepa. Unapozaliwa tu lazima utakufa.
Kwa hiyo watu waliweka oda kabisa,
Watu wachache wameweka oda baada ya siku kutangaza kwamba ukija kutoa oda ukiwa hai utapata discount kubwa zaidi.
watu 7 wamefika watu 10 na hela tayari kabisa washakupa kesh.
Watu 10 sasa wamefika. Wameshatoa keshi na wengine wametoa kiasi na wanaendelea kulipa kwa kila wakati, kwamba bahati mbaya ikitokea kama hawajamaliza basi tofauti itamalizwa na familia yao.
Hiyo haijakushtua?
Mimi haijanishtua kwa sababu ninajua nitakufa. Unajua swala la kifo ni kama vile ukizaliwa, kuna watu hata wazaliwi wanakufa tumboni. Kwa hiyo kifo kiko kimeshapangwa hata kabla hujazaliwa.
Na wengi ni majeneza tu zaidi au na vitu vingine.
Kwa sasa hivi tumepata watu wa majeneza tu zaidi, kwa sababu habari ya kifurushi imeanza siku chache zilizopita. Kwa hiyo bado nafikiri watu wale wenyewe walionunua majeneza wanaweza kuona umuhimu wa kuchukua vifurushi kabisa, na sisi tuko tayari kuongezea huduma hizo.
Je, ushawahi kufikiri kwamba siku moja kuna mtu ambaye anaweza akaoda kabisa kusema kwamba anaweka oda ya jeneza sehemu kwamba akifariki jeneza hilo ndo litumike kumzika yeye? Sasa mzee mwenyewe mkurugenzi katuambia kuna watu kama 10 mpaka sasa hivi miezi mitatu iliyopita tayari wameshaweka oda ya kuja kuchukua jeneza pale watakapofariki ndugu zao wachukue, wasiweze kupata shida pale watakapohitaji kumhifadhi. Kwa hiyo mzee mwenyewe katueleza hiyo kidogo inaweza ikawa ni ya tofauti na ikakushangaza. Kwa hiyo Mzee kidogo katushtua. Sasa mzee, wakati wa hii shughuli yako unayoifanya, upate hofu labda kwa sababu majeneza yapo na nini?
Ni serious. Hiyo ni miaka 20, karibu zaidi ya miaka 25 tumeanza hii shughuli. Hebu fikiria miaka 25, zaidi ya miaka 25 iliyopita, watu walikuwa na hofu kiasi gani? Na ilikuwa ngumu hata kupata mahali pa kufanya shughuli hii, kwa sababu kila mtu alikuwa anaogopa kukupa kwa sababu ya shughuli unayofanya. Sasa kama sisi tulifikia miaka 25 ile, zaidi ya miaka 25 iliyopita kuanza hili, hatukuwa na hofu kwa sababu tujua hii ni material unainunua, unaitengeneza shape. The same material ambayo tunatumia sisi kutengeneza majeneza, tunaweza kutengeneza kabati. Sasa sijui kama utaogopa kabati ambayo umetengeneza.
Hakuna miujiza yoyote au matukio yoyote ambayo labda ni ya kitofauti ambayo yalishawahi kuikumba ofisi au wewe kukutana nayo?
Swali zuri sana. Wakati tunaanza tulifikiria hivyo. Tulifikiria kwa sababu ya jinsi watu walivyofikiria na walivyokuwa wakituona na kutuuliza, saa nyingine kutukejeli pia. Tuliomba sana Mungu kwamba pasitokee chochote ambacho kitaweza kuhusishwa kwamba labda hii biashara imetusababishia. Na kitu cha kuomba ni kwanza unafikiria wafanyakazi wote wako salama. Ni juzi tu tulichelewa kufanya shughuli za kila mwaka za sherehe ya wafanyakazi. Na katika uzoefu na tulivyozungumza pia katika shughuli hiyo ni kwamba haijawahi kutokea aidha mfanyakazi yote wakati anafanya kazi hapa akafariki tukiwa kazini akiwa anafanya kazi kwangu. Kwa hiyo hii imeondoa ile hofu ya watu. Nafikiri Mungu alisimamia hilo kwamba watu waone kwa njia nzuri huduma tunayofanya.
Tumeona umeajiri mama ambaye anafanya shughuli za uendeshaji wa gari za watu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Wewe kumkubali kabisa kusema kwamba sasa namchukua mama ni awe anafanya hizi shughuli, ilikupa ugumu gani?
Haikunipa ugumu na ndicho nilikuwa nachotaka. Kwa hiyo mimi nimetafuta siku nyingi na bahati mbaya wakati alikuwa ameajiriwa, lakini nilimpa nambia siku yote mlango uko wazi kwako kuja kufanya hii shughuli. Kwa sababu njia moja ya kufanya watu, kwanza wakina mama ni watu emotional, ni watu ambao wana huruma. Hii huduma ni ya huruma. Wakati unafanya unatakiwa kuingia kwenye ile sehemu ya mazishi, sio unaenda kama unaenda kupakua mizigo au nini. Wakati unazika unakuwa sehemu ya mazishi hayo, na unatakiwa uweze kusympathy na wale watu. Wakina mama wanalo hilo kwa kuzaliwa kwao tu kwamba wanaweza kuona uchungu wa mtu na bado natafuta msichana mwingine driver na wafanyakazi ambao wanauza hapo ndani wakina mama. Tunafanya hivyo makusudi lazima kuhakikisha wanawake watu wanafikiri hawawezi vitu vingi sana. Na hii inasaidia kwamba watu wajue kina mama anaweza. Na nimeona kwamba huyu baada ya kuja kwenye kampuni na bado nasema natafuta mwingine, kwenye mazishi watu wanakuwa more comfortable na anaweza kuongea nao na kuwafariji. Huo ni utamaduni wa kina mama, wameweza kutubembeleza kama tukiwa watoto, na kwa hiyo hiyo art ya kujali ni kazi, ni yake art ambayo wakina mama wanayo hiyo tabia, kwa hiyo ni nzuri katika huduma zetu.